We mwanamke, embu niache kwanza. Ngoja, mke wangu amefika, tutaongea vizuri baadaye.
Ina maana huyu mwanaume hajalala humu ndani. Sasa atajuta kuzaliwa. Yaani mimi natoka naye anatoka, atajuta kuzaliwa. Ina maana humu ndani kila mtu anafanya anachotaka. Wewe mbona umevaa hivi?
Nimevaaje kwani mke wangu?
Kwanza hilo sio swali langu la msingi. Swali ni kwamba umetoka wapi hii asubuhi na umelala wapi?
Nimelala hapa nyumbani mke wangu.
Aha, unaonyesha unijui.
Nakujua mke wangu. Nimelala humu ndani.
Humu ndani wapi? Au chooni? Au wachawi walikulaza chooni?
Hapa kitandani.
Yaani naona kama vile umefumaniwa huko ulikotoka. Sasa sikia,
Ndiyo, nakusikiliza.
nakupa adhabu. Moja, leo hii hakuna kwenda kazini. Mbili, deki, osha vyombo vyote. Nguo zangu zing'ae tena zitakate. Yaani unajua kutakata. Halafu nipe kadi yako ya benki, nina shida na 200,000.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Okay, umenielewa. Kadi iko wapi?
Kwenye draw humo.
Haya, kwaheri, nakutakia kazi njema.
Mwanangu oa. Unajua ukioa unajiepusha na mambo mengi. Kuna magonjwa ya kila aina. Ukioa itakufanya uwe mwenye kujielewa vizuri na kupangilia bajeti vizuri. Ukioa utaheshimika. Kwani huoni wenye nyumba wanapangisha waliooa? Unajua kwa nini? Sababu ni kwamba wanajielewa. Hayo ni maneno ya marehemu baba yangu. Da, baba yangu, umeniachia mzigo mkubwa. Kwa nini nilioa? Huoni Juma ana shamba kubwa, analima, wanaenda shambani na mke wake. Hizo ndio ni faida za kuoa. Baba, uliyaongeza hayo maneno au kuoa kuna faida ukiwa kijijini na sio hapa mjini? Yeye ndio amelala nje, mimi nimelala ndani, lakini naonekana mimi ndio nimelala nje. Du. Yaani huu ni ujinga. Ni deki gusebule gote huku, nyumba kubwa hivi. Halafu wenyewe wameondoka wameenda kwenye biashara. Ngoja. Kuna siku nitakuja kupiga mtu humu ndani mpaka mahakama ije iamlie. Au nikachukue kajeska halafu tunasepa. Naondoka naenda sehemu ambayo haijulikani na simu sipatikani yani.